Tunaendelea katika aya ya 48 aliposema yajaluhu kisafa, na akayafanya mapande mapande haya mawingu. Na asli ya neno kisafa utakuta Mwenyezi Mungu anasema katika ili neno kasf imetumika ni kusufu, kusufu shams, kupatwa kwa jua. Hilo moja kusufu, maana kisafa na kasfa, kusufu shams, jua linapopatwa wakati linapokuja mwezi baina ardhi na jua. Kwa hivyo jua linazingika isifike mwangaza wake katika ardhi, unapata nini? Kupatwa kwa jua, ikusufu. Na khusufu ile kupatwa kwa mwezi, sawa eh? Au khusuf, khasf ile kutoweka isionekane, yakhsifu bikumul ardha, yani kukudimilizeni chini mkawa msionekane juu ardhi, eh? Khusuf. Kwa hivyo khusuf na kusuf ni kitu kama moja kuto kuonekana kitu, na moja inaleta maana kasfu, kasfu wajh maksuf, maskini tunatumia sana, anaona haya anajificha asionekane, pia maana hiyo. Na hapa maana nyingine ndio inakuja maana nini? Kutawanyika. Kuna maana kadha kadha, na kwa mujibu wa nini, wa matumizi ya nini ya hili neno, na limetumika katika sehemu nyingi sana hii kisa katika Qur'ani, kama au tusqitu alaihim kisafa minas sama, au kuwateremshia mapande pande ya mawingu ambayo yanakuleta mvua. Ina fi dhalika laayati likulli abdin munib. Na pia Allahu alladhi yursilu riyaha fatusiru sahaba fayabsutuhu fi samai kaifa yasha wa yaj'alu kisafa, hapa kisafa wasamaa kaifa yasha wa yaj'alu kisafan fatara alwarqa yakhruju min khilali, katika surati Nur. Na utakuta kama aya nyingine, nasha nakhsif bihim al-ardh, kama nataka tutadidimiza katika ardhi hii, au nusqit alaihim kisafan, au kuwateremshia nini mapande ya mawingu ambayo ndani yake mna mvua, bimaana mvua, kuwateremshia mvua. Au hapa nusqit alaihim kisafa, au kuangushia mawingu yenyewe akadidimiza. La maana hiyo, naam. Kwa hivyo ukitazama masala ya neno kisafa, kwa kuvunjika kwa mapande mapande ya mawingu yakawa mapande mapande, pande hili likaenda huku, pande hili likaenda huku, au ukajikuta limekaa kama majabali. Alam tara anna Allah yuzji sahaban thumma yualif bainahum, anaendesha mawingu ikisha anayaunganisha, thumma yualif bainahum thumma yaj'aluhu rukama, anajalia kama majabali. Subhanallah, mawingu. Na hivi unapopanda ndege kwenda juu sana, futi chungu zima juu, futi 40,000 na 35,000 kwa juu, unaweza ukapita juu ya mawingu, mawingu yamekaa kama majabali unaona. Subhanallah. Na hii dalili ya kuonesha Mwenyezi Mungu tasarufati zake Mwenyezi Mungu kwa hikma kubwa na kwa rehma kwa ajili ya maisha yetu sisi binadamu. Mambo yote ya Mwenyezi Mungu anafanya na mengine hatujui mpaka tukumbushe katika aya za Qur'an. Ila wenye ilmu kubwa kubwa wanaosoma mambo haya wanayajua, lakini wenye ilmu ndogo wachukue japo katika Qur'ani wapate kufahamu na wao. Qur'ani haijaacha kitu. Qur'ani ina play role kubwa katika kuwafahamisha watu wazame katika science wakatafute maalumati haya ambayo aya imetaja kidogo kuhusu jambo hili. Nenda kachimbe, kasome, katafute nao. Wazungu si wamefika moto, wanatembea katika nini? Katika mambo, katika universe, katika mambo haya yote wanatafuta maalumati, wanatafuta na wanachunguza kila siku, wanafanya research chungu zima na research zao, alafu wanatupa sisi elimu hizi. Halafu sisi tukisoma aya hii ndio yale waliosema profesa fulani katika jambo kadha, hilo ala ndio Mwenyezi Mungu kasema sanurihim ayatina, tutaonesha wao aya zetu, fil afaqi, katika upeo wa macho yao, above the horizon, huko mbele, wa fi anfusihim, hata katika nafsi zao, hata yatabayana lahum annahu alhaq. Allahu akbar, mpaka ibainike kwa ni haki. Na hii aya peke yake ni challenge, itabakia challenge mpaka siku ya Kiyama. Wazame katika ilmu zao za sayansi, watutumie sisi wote, maana sisi wavivu wa kutafuta ilmu, tutasoma nini wale iktishafati zao mpya mpya za kisasa, madiscovery yao na manini yao, halafu kisha tutizame namna gani Qur'ani inavyochambua mambo kama haya. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipompata mtoto wa pili baada ya Al-Qasim alipofariki, akampata Ibrahim kwa Bibi Maria Al-Qibtiyya.
Alafu alipozaa naye kafika mtoto mwaka mmoja na miezi mitatu au miezi minne, na huyu mtoto kafa, anafariki. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ana huzuni kubwa, salu ala nabii. Leo wakati jambo hili linatokezea, Ibrahimu anakufa na mwezi ukapatwa. Watu sasa wakasema mtume wa uongo kama kina Kadhabu Musailima wengineo wangesema hii ndio fursa, unaona mtoto wangu kafa, Mwenyezi Mungu anamsikitikia hata yeye, unaona hata mwezi umepatwa na nini, fursa hiyo, au sio? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawanyamazisha, akaita watu salatu jamia, wakasali jamaa. Baada ya kusali salatu khusuf, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa khutba, na katika jumla aliyosema inna shamsa wal qamara la yankasifani, ikisafa panakuja nini na nini kupatwa, la yankasifani limauti ahadin wala lihayatihi, hakika jua na mwezi hazipatwi kwa ajili ya kufa kwa mtu au kwa kuzaliwa kwa mtu, walakinnahuma, lakini vitu viwili hivi jua na mwezi, ayatani min ayati llahi azza wa jal, ni ishara mbili ya miujiza Mwenyezi Mungu katika ishara zake chungu zima. Yukhawifu bihima ibada, akiwatishatisha waja wake wajue Mwenyezi Mungu anaweza kufanya chochote. Fa idha kusifa fafza'u ila salah. Allahu akbar. Zinapopatwa katika hizi kimbilieni mbio kwenye sala. Hivi ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi. Kwa hivyo wayajaluhu kisafan mina kisafan, basi ahujalia mapande mapande ya mawingu, sawa. Fatara alwadqa, basi utaona mvua yakhruju, inatoka min khilalihi, from within, kutokana na ndani ya nini haya mawingu. Subhanallah. Hayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayajua haya kama hajapewa na Mola wake subhanahu wa ta'ala, eh? Fatara alwadqa yakhruju min khilalihi, utaona mvua. Alwadq imetumika Qur'an, katika Qur'an ni mvua, eh? Sawa, eh? Yakhruju min khilalihi, kutokana ndani ya mawingu. Fa idha asaba bihi man yasha'u min ibadihi, basi anapowafikishia ikawasibu, yani ikawafika baadhi ya kwa yule anayemtaka katika waja wake, fa basi amna fa hapa, idha basi hum, utawaona wao yastabshirun, wana furaha. Allahu akbar. Hii bushra hii istibshar, yastabshiruna, wana furaha, wanabashiri, wana mambo ya kheri. Hapa kuna nini? Kuna bushra mbili. Tujue kwamba Mwenyezi Mungu kaleta tabshirani bilmatar wa birriyah. Wanapoona upepo, riyah tubashiru nini? Tubashiru al-amtar, na inapokuja amtar tubashiru zar', inabashiria nini? Ziraa. Watara al-ardha hamida, watara al-ardha hamida, utaona ardhi imetulia. Tuposoma kama leo tuposoma katika Surat al-Hajj, leo tumesoma aya 5, watara al-ardha hamida, utaona ardhi imetulia, imekufa kabisa. Fa basi hapo idha anzalna alaiha almaa, tunapoishushia maji, ihtazzat, inasisimka, wa ihtazzat warabat, na inatutumka, wa anbatat, na inamea, min kulli zawjin bahij, kila pea yani matunda yenye kuonesha mandhari nzuri baadaye, eh? Fa idha anzalna alaiha almaa ihtazzat warabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Kwa hivyo mvua ni dalili ya kubashiria kwamba alhamdulillah mazao yatakuwa mazuri, au sio? Na hivi ndio. Kwa hivyo Sheikh Sharawi bushra mbili hapa, riyah tubashir bil matar wal matar tubashir bil nabat, yani na kuota miti au kama qala. Haya, kwa hivyo hapa fatara alwarqa yakhruju min khilali Fa idha asaba bihi man yashau, ikamfikia anayemtaka Mwenyezi Mungu. Leo tunawapa hawa maji, mawingu ya kule upande wa pili yaliyogaiwa kwa upepo yabakia kule, hayaleti mvua bado. Ikateremsha mvua upande ule, huku bado. Leo Pemba imenyesha mvua nyingi, hapa hamna mvua. Leo kesho Dar es Salaam imenyesha mvua nyingi, huku hakuna. Leo Zanzibar mvua nyingi, hakuna huku wala huko. Na siku nyingine kote kwa pamoja huja mvua kwa pamoja, kila sehemu, kama mvua zilizokuja mvua kali hizi za siku tatu mfululizo, jinsi ya mawingu. Mwenyezi Mungu amepeleka mapepo kwa ajili ya kuteremsha mvua kutokana na mawingu haya kila sehemu yote ya Afrika Mashariki, Subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo aya hii fa idha hum yastabshirun, binadamu huwa na furaha wakati anapoona mvua. Kwa hivyo na mvua tunapoomba, Allahumma asqina alghais, ewe Mola tuteremshie mvua, wala tajalna min almahrumin, wala usitujalie katika watu walionyimwa. Allahumma asqina ghaitha rahma la niqma, tushushie mvua ya rehma, sio ya nikma na maafa. Hizi ndizo dua ambazo zinazosomwa wakati unapokuwa kuna ukame, mvua imechelewa kunyesha au imenyesha kwa wingi, na ni bushra. Mwenyezi Mungu anatuonesha kila aina mifano, kupungua kwa mvua, kuzidi kwa mvua, mvua kwa wastani, na subhanallah. Hii ni rehma za Mwenyezi Mungu juu yetu. Kwa kila mfahamu inavyokuwa jambo lolote, basi mna hikma ndani yake, mna rehma ndani yake kwa kila jambo. Hadha wallahu a'lam. Tutafika hapa inshallah katika aya ya 48. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.